أنا مدينة العلم وعلي بابها، أنا مدينة العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة يأتيها من بابها، فليأتيها من بابها. هذا حديث قاله محمد يا علي، جاء به وهو حديث مسند.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا المسمى في السماء بأحمد وفي أرضنا أبا القاسم محمد،
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ndugu zangu wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiwa katika darasa zetu za Nahjul Balagha, miongoni mwa vitabu ambavyo vimekushanya maneno ya Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kabla ya kuanza darasa letu, tutazungumzia kidogo kitabu hichi cha Nahjul Balagha ambacho ni kitabu maarufu miongoni mwa Waislamu, hususan Waislamu wa madhhabi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kitabu hichi maarufu kimekushanya khutba alizokuwa akitoa Ali ibn Abi Talib, vile vile risala au barua alizokuwa akiwaandikia Ali ibn Abi Talib viongozi wa zama zake, wale watawala waliokuwa katika miji mingine, viongozi wa jeshi waliokuwa nao, na barua alizokuwa akiandika kwa wafalme mbalimbali zimekushanywa katika kitabu hichi. Vile vile kuna sehemu ya hikam ambazo zimo katika kitabu hichi. Kitabu hichi aliyekushanya ni Sharifu Ridha, mmoja wa ulama na wasomi wa Kishia, na vile vile kitabu hichi kimeshereheshwa na maulama mbalimbali wa Kisuni, kama vile kitabu kipo cha Nahjul Balagha sherhe ya Sheikh Muhammad Abdu wa Misri. Vile vile kuna sherhe ya Nahjul Balagha ambao ni inajulikana sherehe kubwa zaidi kuliko sherehe zote ya Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili, na maulama wengi ambao wamejaribu kusherehesha kitabu hichi. Katika darasa letu la leo, hotuba ambayo tutaiangalia na tutajaribu kuitolea ufafanuzi ni hotuba namba 3 iliyokuwa katika kitabu cha Nahjul Balagha ambayo inajulikana kwa hotuba ya Sheikh Shaqi. Ndani ya hotuba hii Amir al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anajaribu kuzungumza au kuonesha suala la ukhalifa na vipi aliweza kusubiri katika suala hili. Pia anazungumza jinsi gani makhalifa walipatikana, wale makhalifa wanne. Khalifa wa kwanza Abubakar kwa mujibu wa Waislamu wengine, khalifa wa pili Umar, khalifa wa tatu Uthman, pamoja na yeye mwenyewe, jinsi gani waliweza kupatikana na kuwa viongozi wa Waislamu baada ya kufariki Bwana Mtume.
Kwa hiyo ndani ya hotuba hii tutaona suala zima la uongozi baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufariki. Katika hotuba ya Sheikh Shaqi, Amiri al-Mu'minin anaanza hotuba yake kwa kuonesha kwamba suala hili la uongozi, suala hili la uhalifa baada ya kufariki Bwana Mtume, hakuna mtu ambaye alikuwa anastahiki suala hili isipokuwa yeye. Na maneno haya anayazungumza kwa mujibu wa dalili za Qur'an tukufu na riwaya za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo katika hotuba hii tutajifunza na tutaona kwamba jinsi gani ukhalifa ulienda baada ya kufariki Bwana Mtume. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anaanza kuzungumza, amma wallahi laqad takammasaha fulan, au katika baadhi ya vitabu vingine anasema amma wallahi laqad takammasaha ibnu Abi Quhafa wa innahu la ya'lamu anna mahalli minha mahallu al-qutubi min ar-raha yanhadiru anni sayl wala yarqa ilayya tayr fasadaltu dunaha thawba wa tawaitu anha kashha wa tafiktu artayi baina an asula biyadi jadha au asbira ala takhyati amya yahramu fiha al-kabir wa yashibu fiha as-saghir wa yakdahu fiha mu'min hatta yalqa rabbah. Hichi ni kipande cha mwanzo. Amiri al-Mu'minin anaanza kwa kuwapa, amma wallahi, amma naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakad takammasaha, hakika amejivisha, ameuvaa. Ibnu takammasaha, takammas yani mtu kuvaa nguo kama vile kuvaa, kujifunika na shuka. Kwa hiyo hapa anatumia majazi kwamba Abubakar amejifunika ukhalifa, ameuvaa ukhalifa. Amma wallahi laqad takammasaha fulanun, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba ameuvaa ukhalifa fulani, yani Abubakar ameuvaa ukhalifa. Wa innahu, na hakika yeye Abubakar, la ya'lamu, anafahamu, anajua, anaelewa kwamba anna mahali, sehemu yangu mimi, nafasi yangu katika suala hili la uhalifa, mahali kutubi min arraha, ni kama vile ilivyo sehemu ya alkutub, msumari, min arraha, katika kile kiwe. Taban hapa Amir al-Mu'minin anajaribu kutolea mfano vitu viwili. Arraha ni yale mawe ambayo yalikuwa akitumika wakati wa zamani, ambao alikuwa akitumia kwa ajili ya kutwangia au kusagia ngano na vitu vingine. Katika yale mawe mawili kuna jiwe lile la chini na kuna lingine la kuja juu, halafu hapa kati panakuwa na tobo au tundu, halafu kunakuwa na msumari wa kukamata. Sasa anajaribu kupiga mfano kwamba haya mawe haya mawili haya, bila ya hau msumari huu hayawezi kufanya kazi. Ndio anasema kwamba wa innahu la ya'lam, kwamba yeye anafahamu anna mahali, nafasi yangu mimi katika suala la ukhalifa, mahallu lkutubi min arraha, kama vile ilivyo ule msumari katika yale mawe mawili, kwamba yale mawe yale hayawezi kufanya kazi bila ya huu msumari, na kwamba mtu yoyote yule huu khalifa hawezi kwenda sawa bila kuwa mimi ndo khalifa. Yanhadiru anni sayl, anaendelea kusema Amir al-Mu'minin, yanhadiru anni sayl, inhidar yani maana yake ni mporomoko, kama sehemu yenye bonde. Yanhadiru, sehemu ambayo kitu kinashuka kwa wingi.
Kwa hiyo hapa atakuelezea kwamba kutoka kwangu mimi, yanhadiru anni sayl, kwangu mimi vitu vinatoka kama vile inatoka katika mlima, mteremko. Hapa nakusudia kwangu mimi inatoka elimu nyingi, kwangu mimi kuna hekma nyingi, kwangu mimi kuna ushujaa, kwangu mimi kuna kila kitu. Yanhadiru anni sayl wala yarqa ilayya tayr, na vile vile juu ya vitu vyangu nilivyo navyo hivi, vitu nilivyo navyo, kama vitaekwa vitapangiliwa kwa njia ya mlima, basi vitafikia kiasi ya kwamba hata ndege hawezi kuruka kupitia juu. Wala yarqa ilayya tayr, wala ndege hawezi kuruka kama vitawekwa kwa mlima, vitu nilivyo navyo.
Salatu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Amirul Mu'minin anapozungumza maneno haya si kama anazungumza kwa utashi, kwa kujisifu, kwa kujidai. Hapana, Amirul Mu'minin ana haki ya kuzungumza maneno haya kwamba anajua fika yeye amekamilika kielimu, kwamba tunajua kwamba Amirul Mu'minin kutokana na riwaya za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
yeye ni a'lamu nnas, yeye ni mjuzi kuliko watu wengine wote baada ya Mtume. Kwa riwaya ya Mtume Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba ana madinatul ilm, mimi ni mji wa elimu, wa aliyun babuha, na Ali ni mlango wake. Faman arada almadina falyatiha min babiha, yule mwenye kukusudia mji basi aujie kupitia katika mlango wake. Yaani anataka kutufahamisha Rasul kwamba yule mwenye kutaka elimu basi apitie kwa Ali ibn Abi Talib.
Salatu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hili limethibitishwa na Rasul na hata masahaba wenyewe hawa wamethibitisha hilo kwamba Ali kwa upande wa elimu hakuna anayemfikia. Yakfina qaul Khalifa Thani Umar ibn al-Khattab pale aliposema laula Ali lahalaka Umar. Ye mwenyewe ana i'tarif, anaeleza, anakubali kwamba kama si Ali basi Umar angaliangamia, kwamba mambo mengi alikuwa anajifunza kutoka kwa Ali. Hukumu nyingi alizokuwa akizitoa alikuwa akizitoa baada ya kupata ufafanuzi kutoka kwa Ali. In dalla ala shay yadullu ala ahamiyati hadha, kwamba kitu kutufahamisha hilo kwamba inajulisha kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida. Ndio pale aliposema yanhadiru anni sayl, kwamba kutoka kwangu mimi mambo yanashuka kama vile maji yanavyotoka katika mlima. Wala yarqa ilayya tayr, wala ndege hawezi kuchupa kama utaekwa mlima, ndege hawezi kuruka. Hii kwa upande wa elimu. Ama kwa upande wa ushujaa, tahaddath wala haraj, zungumza utakavyo. Vita vyote vinashuhudia kwamba kuanzia Uhud, Khaybar, Handak, kwamba Ali ndio alikuwa kiongozi, Ali ndio alikuwa akishika bendera, Ali ibn Abi Talib yeye ndio alikuwa akisimama katika uwanja wa vita wakati pale watu wengine wamekimbia. Vita vya Uhud, baada ya watu kusikia kuona kwamba tayari makafiri wameweza kuwazunguka na kuwapiga Waislamu, walikimbia watu katika vita vya Uhud. Watu wachache waliobakia wakiongozwa na Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika vita vya Handak kadhalika, anakuja kafiri anajigamba, Ibn Abdul Wud anawaambia Waislamu, anatangaza hal min mubarizi, yupo ambaye anaweza kupambana na mimi? Nyinyi Waislamu nasema kwamba mtu akifa katika vita anakwenda peponi, anakufa shahidi.
Aje mtu nimwingize peponi, ajitokeze mtu anatoa mnada. Ibn Abdul Wud, watu wote wamenyamaza. Ali anasimama anamwambia, ana ya Rasulullah, mimi nitakwenda. Rasul anamweka kitako mara ya pili, mara ya tatu, anampa ruhusa, anamvisha kilemba chake, anampa ngao yake, anampa upanga. Ali anaenda kupambana na Amru, shujaa wa kikafiri ambaye hakuweza kupambana na mtu mwingine yote isipokuwa anamuua mtu yule. Ikatoka kauli mashuhuri ya Rasul baada ya kwenda Ali kupambana, anasema baraza al-imanu kulli ala shirki kulli, kwamba siku ya leo imani yote inapambana na ukafiri yote, kwamba hapa imani ni Ali ibn Abi Talib salawatullah wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Vile vile katika maneno mengine ya Mtume katika tukio hili anasema kwamba dharbatun Ali yaumul khandak yuadil ibadatu thaqalain,
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad salat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwamba pigo la Ali siku ya Khandak yuadil ni sawa sawa na ibada za waja wote, binadamu na majini, yuadil. Hii yote kwamba inaonyesha kwamba Ali ibn Abi Talib anapozungumza kwamba huu ukhalifa mimi nastahiki, ana haki na ana hoja za msingi, na Waislamu wanalitambua hilo. Vile vile katika siku ya Khaibar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
baada ya kumpa bendera mtu wa mwanzo kwenda kupambana na makafiri wa Khaibar, Mayahudi, yule kiongozi anarudi anashindwa. Siku ya pili anampa tena mtu mwingine ambaye ni khalifa wa pili, anapewa bendera aende akapambane, anarudi anashindwa. Usiku wake Bwana Mtume anasema la utiyanna rayatan ghadan rajulun, kesho nitampa bendera kijana. La utiyanna rayatan rajulan karrar ghair farrar, yule mtu ambaye karrar, mwenye kuthibiti, mwenye kusimama katika vita, sio mwenye kukimbia. Yuhibbullah wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu mtu huyu anampenda. Wa yuhibbuhu, na vile vile na yeye anapendwa na Mwenyezi Mungu wa rasuluhu, na mtume wake.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad salat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ilipofika asubuhi, masahaba tayari wamekuja wamepanga safu mbele ya mtume, wanaangalia nani atapewa bendera. Mtume anaangalia, anamkosa Ali ibn Abi Talib, anauliza aina ibn ammi, aina Ali? Anaambiwa Rasul Ali armalul ain, kwamba macho yake yana matatizo leo, anaumwa na macho, haoni toka jana, yuko katika hema kule, haoni huyu mtu. Mwambia nileteni. Anaenda Amirul Mu'minin, anabebwa, anakamatwa mkono, analetwa. Alipofika Ar-Rasul anamwangalia, anachukua mate yake sharif, maji kutoka katika mdomo wake, anampangusa katika macho yake. Hapo hapo macho yanapoa na yanaona sawa sawa kama alikuwa hana chochote.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad salat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukio hili linatokea katika vita vya Khaibar. Ukisoma miongoni mwa matukio maarufu ambayo ni miongoni mwa muujiza wa Rasul, anampanguza mtu kwa mate, anapoa na anakuwa sawa sawa. Mtu ambaye ana siku tatu haoni, anaumwa na macho.
Baada ya tukio hilo, Mtume anampa bendera Amirul Mu'minin, anaambia nenda kapambane. Amirul Mu'minin anaenda katika vita, anarudi hali ya kuwa ameshinda vita. Kwa hiyo Amirul Mu'minin, haya ni miongoni mwa baadhi ya mambo ambayo yanajulisha kwamba huyu mtu alikuwa akistahiki. Mbali na Qur'an, haya ni matukio mbali na Qur'an. Kwa hiyo Amirul Mu'minin anasema kwamba wa innahu, kwamba Abubakar anajua, la ya'lamu, anafahamu, anna mahalli minha, kwamba nafasi yangu mimi katika ukhalifa, mahali alkutubi min arraa, kama vile ulivyo msumari katika yale jiwe la kiwe la kusagia ngano. Yanhadiru anni sayl wala yarqa ilayya at-tayr. Lakini baadaye ile fasadaltu dunaha thawba, yani baada ya kuona kwamba watu wamechukua ukhalifa, wamepinga maagizo, fasadaltu dunaha thawba, taraktuhu labistu malabis wa jalastu bilbait watawaitu anha kashha, nikajitenga nao, nikakaa pembeni. Watafiktu artai, anasema nikabaki nafikiria baina an asula biyadi jazza, kwamba nisimame mimi na upanga nidai haki yangu kwa upanga. Taban alikuwa anaweza Amirul Mu'minin, anasema nitoe upanga mimi nidai haki, tumwage damu. Na hapa tunaona Amirul Mu'minin atatufundisha kwamba jinsi gani aliweza kuvumilia, sio kwamba alikuwa hana nguvu, la, kwamba aliangalia maslaha, lipi lenye maslaha kwa kipindi kile. Mtume amefariki, kuna Mayahudi, kuna wanafiki, makafiri bado wapo. Watu wote hawa hawatakii mema Uislamu, bado wangalipo. Amirul Mu'minin akalitazama hili, je, endapo atakamata upanga asimame kwenye vita na watu waliochukua ukhalifa, lipi lina maslaha? Yeye kuwa khalifa na watu wartadi, yeye kuwa khalifa na wapatikane maadui wengine wauzingire Uislamu, yeye kuwa khalifa na watu wengi kumpiga vita, lipi ni bora? Kuchukua ukhalifa au la Uislamu uwe salama? Amirul Mu'minin akaliona kwamba Uislamu ubakie kuwa salama, japo kwamba yeye atakuwa si khalifa, lakini Uislamu ubakie kuwa salama, kwa sababu walijitokeza watu kama Abu Sufyan alijitokeza baada ya watu kuchukua ukhalifa. Alikuja Abu Sufyan kwa Ali ibn Abi Talib kumwambia kwamba nyosha mkono wako nikubai ili uwe khalifa na mimi nitaleta jeshi tukapambane na hao. Na taban kama tunavyojua kwamba Abu Sufyan alikuwa hana chembe ya Uislamu, alikuwa ni mnafiki, alikuwa akitafuta nafasi finyu tu aweze kupiga vita Uislamu na uondoe kabisa. Na aliona kwamba njia pekee ni hii, fursa imepatikana, kwamba alijua, alidhania kwamba akenda kwa Ali, Ali atakubali kwamba ambai awe kiongozi, baadaye apigane vita na kundi la pili. Lakini kwa dhakaa ya Amirul Mu'minin akamwambia hapana, kwambia sija muda gani wewe umekuwa ni mteteaji wa Uislamu? Wakati mpaka anakufa Bwana Mtume unasema kwamba la khabarun jaa wala wahyun nazal laibatil hashim bil muluk. Maneno haya yanasema Kwamba hakuna wahai uliokuja wala Qur'an iliyoshuka. Hawa Bani Hashim wamecheza tu na ufalme. Bani Umayya anajulikana kwamba alikuwa hawana Uislamu, wakiongozwa na Abu Sufyan. Kwa hiyo aliona njia ipo, alikuwa akitaka kuitumia, lakini aliligundua hilo Amir al-Mu'minin, akasema hapana, mimi nitasubiri. Na hata walipojitokeza watu ambao ni waumini masahaba kutaka kwenda kudai haki ile, Amir al-Mu'minin aliwapa sharti, aliwaangalia, je, hawa watu ni wa kweli? Kuna watu walijitokeza, walikuja kwa Amir al-Mu'minin wakiongozwa na Talha na Zubair, masahaba kubwa kubwa. Sisi tuna haki, wewe ndio una haki, kwa nini hutoi upanga? Amir al-Mu'minin akawaambia, kama mko tayari jioni kesho asubuhi, hali ya kuwa mmenyoa vipara. Gurupu la watu ambao lilikuja, gurupu halipungui watu 1000, siku ya pili wanakuja watu watano. Qillatil ansar. Jambo la pili lilomfanya Amir al-Mu'minin asisimame na upanga, kwamba watu wengi walikuwa dhidi yake, alikuwa hana watu, kundi kubwa lilikuwa limeenda upande wa pili. Kwa hiyo hata ingesema asimame kwa upanga, na watu wachache ndio ambao wamemkubali. Kwa hiyo pia hile liliangalia, na ndio maana akasema nasubiri, hakutoa upanga. Ndio maana katika hotuba hii anasema watafitu artai, nikakaa ninafikiria, baina an asula biyadi jadha, baina ya kukamata upanga niufikie ukhalifa kwa nguvu, kwa kumwaga damu, au la asbir ala takhyati amya, nisubiri nivute subra juu ya hii dhulma inayopitikana, nikae nisubiri niangalie nini kitatokea. Sema yahramu fiha alkabir, yani katika utawala ambao mtu mzee, mtu mkubwa anapinda mgongo, jinsi utawala ulivyokuwa hauna uadilifu, uongozi ambao hauendeshi kielimu. Na haya tunasema kwamba yalitokea kwamba katika utawala wa khalifa wa kwanza, jambo la mwanzo alilofanya, alitoa jeshi kwenda kupigana na watu waliozuia kutoa zaka, akiitakidi kwamba wao wamertadi, kwamba alizuia kupeleka zaka kwa khalifa wa mwanzo, akapeleka jeshi kwenda kumpiga Malik ibn Nuwayr pamoja na watu wake. Alipeleka jeshi ambalo likiongozwa na Khalid ibn Walid. Khalid akaongoza na jeshi lile ambalo liliandaliwa na khalifa wa mwanzo, wakaenda kumpiga Malik, ambaye Malik alikuwepo katika hujjatul wadaa ya Mtume. Alimsikia Mtume katika hujjatul wadaa akisema kwamba man kuntu maulahu fahadha aliyu maula, kwamba yeye aliondoka katika hija ile akijua kwamba kiongozi baada ya Mtume ni Ali, lakini baada ya kufariki Mtume anasikia kwamba khalifa ni Abubakar. Jambo hili likamfanya azuie, akasema mimi siwezi kupeleka zaka yangu kwa mtu ambaye hakutawalishwa na Mtume. Pale pale likatolewa jeshi kwenda kumpiga vita kwamba mtu huyu kartadi, na kweli aliuawa Malik na watu wake. Na baya zaidi, mtu huyu ambaye alikuwa akiongoza jeshi ambaye ni sahaba Khalid ibn Walid. Na hapa tuangalie swala ambalo linasema kwamba masahaba wote ni waadilifu. Je, huu aliofanya Khalid ni uadilifu? Kwamba baada ya kwenda kwa Malik ibn Nuwayr, sawa tuseme amertadi mtu huyu, amemuua usiku, je, inajuzu kumuoa mkewe siku ya pili hata kama ni kafiri? Lakini la, Khalid alilifanya hilo. Khalid ibn Walid baada ya kumuua Malik ibn Nuwayr ambaye Alikuwa ni mtawala na mfalme, ni kiongozi katika mji wake. Alilala na mkewe siku ya pili, na aliamrisha jeshi lake lote walale na wale wanawake ambao waliwaua waume zao usiku wake.
Samahani. Ustadh Ahmad amefika huko.
Lakini aliuawa Malik na watu wakamuoa mkewe usiku wa pili yake. Hawa ndio masahaba ambao tunaambiwa wote ni waadilifu. Ndio maana Amir al-Mu'minin anasema yahramu fiha al-kabir, katika utawala huu mtu mkubwa alikuwa akizeeka, akiendea, akipinda mgongo, hakuna haki, hakuna uadilifu. Wayashibu fiha saghir, mtoto mdogo ana utamzi. Wayakdahu fiha almu'min hatta yalqa rabba, mu'min vile vile haki yake anaiendea haipati mpaka anakutana na Mwenyezi Mungu, haki haipatikani. Na hili tunaliona kwamba limetokea katika utawala wa khalifa wa kwanza, na si kwa watu wa mbali, kwa watu wa Mtume wamedai haki yao hawakuipata mpaka Bibi Zahra akaaga dunia, kwamba baada ya kufariki Mtume, khalifa wa mwanzo alilichukua lile shamba ambalo linaitwa Fadak, ambalo bwana Mtume alilitoa kwa binti yake Zahra alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Zahra akalidai shamba lile kwa kila hoja, kubainisha kwamba hii ni haki yangu, hii ni haki ambayo bwana Mtume amenipa mimi, na kama sijapewa basi huu ni urithi wangu. Kama hili la mwanzo si sawasawa, mimi sijapewa, hili shamba sio langu na nasema uongo, basi huu ni urithi kutoka kwa baba yangu, kwa sababu hili si mali ya Waislamu. Fadak haikuwa mali ya Waislamu. Fadak ni shamba la bwana Mtume ambalo alipewa hadia, ni mali ya bwana Mtume. Na kama ni mali ya bwana Mtume, wanawe wana haki ya kumrithi baba yao. Kwa hiyo Fadak ilikuwa ni urithi wa Bibi Fatima Zahra alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini pamoja na hoja zote alizotoa Bibi Fatima, haina haja ya kuzizungumza, sio maudhui yetu, kashindwa kuipata haki yake. Qur'an inathibitisha kwamba mitume wanarithiwa kama watu wengine, Qur'an. Lakini watu wameunda hadithi, zimeletwa hadithi zinazosema kwamba nahnu maashiru al-anbiya la nuwarith ma taraknahu sadaqa, sisi mitume haturithiwi, vile tulivyoviacha ni sadaka. Billahi alaikum, yani mitume hawarithiwi? Yani aya za urithi zilizokuwemo ndani ya Qur'an zinafanya kazi kwa watu wengine tu, hazifanyi kazi kwa bwana Mtume. Je, bwana Mtume mwenyewe alikuwa hajui kama yeye harithiwi? Alishindwa kumpa habari binti yake kwamba mimi nikifa huwezi kunirithi. Ala kulli hal, Amir al-Mu'minin anasema kwamba wayakdahu fiha al-mu'min hatta yalqa rabba, mu'min anaiendea mbio haki yake na haipati mpaka anakutana na Mola wake. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Taban, kama tunavyofahamu, na hii nitaligusia kidogo kwamba khalifa wa mwanzo ambaye ni Abubakar aliingia katika ukhalifa kupitia katika tukio la Saqifa. Na hii nukta nitajaribu kuigusia kidogo, kwa sababu katika hutuba hii Amir al-Mu'minin anazungumza suala la ukhalifa. Tuangalie vipi alipatikana khalifa wa kwanza. Je, alipatikana Kwa amri ya Mtume, aliteuliwa na Mtume, alipatikana kwa shura au kwa uchaguzi au kwa uteuzi? Sababu hizi ndio njia ambazo zinatumika kupatika uongozi. Njia gani ilitumika kumpata khalifa wa kwanza? Taban, vitabu vya tarehe vinatueleza kwamba khalifa wa mwanzo Abubakar alipatikana kwa uteuzi katika tukio la Saqifa baada ya kufariki Bwana Mtume. Hali ya kuwa Bwana Mtume huko ndani watu wanashughulika na kumwandaa kwa ajili ya mazishi, wakaja watu Ansar wakielekea katika ukumbi unaoitwa Saqifa. Saqifa Bani Saida ni ukumbi maalum uliokuwa wakifanyia mikutano watu wa Ansar, watu wa Madina. Baada ya kusikia kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ansar walikuja zao katika uwanja wa Saqifa na kuanza kupanga mipango ya kuchukua uongozi, ya kuwa viongozi, wakisema sisi tumemnusuru Mtume, sisi ndio tumeupa nguvu Uislamu. Baada ya kusikia hivyo, habari zikafika kwa Omar. Abubakar kwa bahati mbaya wakati wa kifo cha Mtume hakuwepo Madina, na hili ni swala kuliangalia, alikuwepo nje ya mji kwa mkewe wa pili, hakuwepo pale. Omar alipozipata habari zile akafanya vitu viwili. Kwanza, katika nyumba ya Mtume akawa anatoa tangazo hili: Mtume hakufariki, ar-rasul lam yamut, Mtume hajafa, na yeyote atakayemsikia Mtume anasema kwamba Mtume amekufa nitamkata kichwa chake, huku akitoa kauli za vitisho na kusema kwamba wanafiki wanadai kwamba Mtume amefariki. Mtume hakufa. Alizunguka na ibara hiyo muda mrefu ili kutaka kurefusha mpaka afike Abubakar, kwamba alijua Abubakar hayupo. Lakini pia kukustaajabisha, wakati alipofika Abubakar tu na kuingia ndani kumkuta Mtume kweli amefariki, akatoka Abubakar na kuwanyamazisha watu na kusoma aya hii, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa in mata au kutila inqalabtu ala aqabikum. Akasoma aya hii kwamba kuwafahamisha kwamba mtume amefariki, huyu ni binadamu kama watu wengine. Omar aliposikia maneno haya akanyamaza na kusema kwamba aya hii kama vile kwamba na kwanza naisikia leo. Akayakubali maneno ya Abubakar kwamba mtume amefariki. Lakini tuangalie hivi jambo gani lilimfanya Khalifa Omar ashindwe kukubali mara ya mwanzo kwamba mtume amefariki? Na je, wale walioleta taarifa ya mwanzo ni wanafiki kweli kwamba mtume amefariki au la? Tunaweza kusema pengine la, Omar alikuwa akimpenda sana mtume, kwamba baada ya kusikia tukio lile alichanganyikiwa na akaona kule kuchanganyikiwa kwake kulimpelekea akatae kufariki kwa mtume kwa sababu ni kipenzi kwake. Inawezekana ikawa hivyo, lakini sawa sawa maneno haya kwamba alishindwa kukubali kwamba mtume amefariki kwa sababu ya mapenzi alionayo kwa bwana mtume.
Sifikiri kama ni sawa, kwa sababu baada ya kupata taarifa kwamba kuhakikishwa kweli mtume amefariki, kilichotokea walibakia pale kumshughulikia mtume na kuandaa mazingira mazuri ya mazishi ya mtume? Jawabu la. Kilichofanyika kwamba walichukuana na kuelekea katika ukumbi wa Saqifa na kuuacha mwili wa mtume uko ndani kitandani. Na hili ni jambo la kusikitisha kwamba masahaba wakubwa ambao wanajulikana kwamba walikuwa ni vipenzi vya mtume, watu wa karibu na mtume, lakini hawakushiriki katika mazishi ya mtume, hawakumzika bwana mtume. Hili ni jambo la kushangaza, la kusikitisha kwamba mtume azikwe na watu wachache na wale watu wa karibu, watu wa bora, masahaba watukufu washindwe kumzika mtume. Hili tunatakiwa Waislamu tulifahamu kwamba bwana mtume alizikwa na watu wachache, na katika hao watu wachache wale masahaba wakubwa hakuhudhuria mazishi ya mtume, walikuwa katika kushughulikia suala la uongozi. Hivi kweli kuuacha mwili wa mtume ni sawasawa halafu kwenda katika kugombania uongozi kwamba nani awe khalifa baada ya yeye? Yani hata kupoteza muda wetu tusema tumzike kwanza halafu tushughulikie hili swala, yani masaa mawili yataweza kuharibu Uislamu? Hapana. Kwamba ilijulikana kwamba endapo litakamilika suala la kumzika mtume kabla ya wao kuhodhi madaraka, kuchukua ukhalifa, basi madaraka yale hawatoyapata, kwa sababu watu wataelekea kwa Ahlul Bait, kwa sababu watu wote watakuwa wamemaliza jukumu lao, wataangalia jukumu la uongozi ambalo Ahlul Bait watashiriki wakiongozwa na Ali ibn Abi Talib. Na Ali ibn Abi Talib alayhi salam atatoa zile hoja za msingi ambazo zinamfanya yeye awe kiongozi. Kwa kulijua hili wakasema hapana, wakati Ahlul Bait Ali ibn Abi Talib ameshughulika na mtume, sisi twende tukachague uongozi. Na kweli lilifanyika hilo, watu wakenda katika ukumbi wa Saqifa, yakafanyika yakasemwa yaliyosemwa, wakasimama viongozi wa Muhajirin, wakasimama viongozi wa Ansar wakiongozwa na Saad ibn Ibada, mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, akasema kuambia Ansar, ya mashara al-Ansar, enyi maansar, lakum sabiqa wa fadila, nyinyi mmetangulia na mna fadhila. Laysat li ahadi min al-arab, hakuna mwarabu yote mwenye fadhila hizi. Inna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
labisa fi qaumihi bid'a ashara sana, amekaa na watu wake karibu miaka 13 Maka. Yad'uuhum fama amana bihi illa qalil, hawajamwamini isipokuwa watu wachache tu. Ma kanu yakdiruna ala man'ihi wala ala i'zazi dini wala ala daf'i dhaymi hatta idha arada bikum alfadila saka ilaykum alkarama warazakakum aliman bihi wa birasulihi wa man'i lahu wa li ashabihi, kwamba nyinyi mmepewa fadhila, kwamba mtume baada ya kuona kwamba watu wa Maka hawajamwamini Mwenyezi Mungu akawaletea nyinyi baraka zile, akamhamisha mtume wake kutoka Maka mpaka Madina, mkampokea mkamwamini yeye. Mwenyezi Mungu akawatukuza juu ya hilo. Watawaffahu Allah wa huwa ankum radin, na Mwenyezi Mungu alipomchukua hali ya kuwa amewaridhia nyinyi bwana mtume. Karirul ain, Yuko msafi. Kwa hiyo msikubali, istabiddu bihadha al-amr, likamateni jambo hili la uongozi, msiliachie. Nyinyi ndio mnastahili. Mansar wakawa Muhajirin waliposikia maneno hayo, wakati Abubakar na Umar wamefika katika ukumbi ule, akaja akasimama Abubakar akatoa khutba, akasimama Umar akatoa khutba, yakaja majadiliano marefu baina Ansar na Muhajirin. Vile vile kwamba nitaka kudokeza kitu kwamba miongoni mwa majadiliano yaliyotokea hakuna hata mmoja kati ya Muhajirin na Ansar, yani kati ya gurupu la Abubakar na Umar na gurupu la Saad ibn Ibada aliyotoa hoja kwamba kwa mujibu wa maneno ya Mtume, kwa mujibu wa aya ya Qur'an, kwamba Mtume amemwainisha mtu fulani au kiongozi. Hamna mtu aliyotolea ushahidi swala hilo. Kwa ibara nyingine, hakuna mtu aliyosema kwamba mtu fulani ameteuliwa kuwa khalifa. Hakuna aliyotolea ushahidi. Hii ni nukta muhimu kwamba Abubakar hakusema kwamba mimi nimeainishwa na Mtume kwa mujibu wa maneno fulani fulani, hakuna. Isipokuwa wote, kila mmoja alidai kwamba sisi ni tuko karibu na Mtume, sisi tumemkubali Mtume mwanzo, sisi ni jamaa zake Mtume. Kila mmoja ametolea ushahidi ukaraba, ukaribu na Mtume na ubora kwa Mtume. Huo ndio ushahidi uliotolewa ili kuweza kuwa kiongozi. Baada ya kuona kwamba Muhajirin wamewashinda Ansar, watu wakasimama akiongozwa na Umar, akampa mkono wa kumbai, wakaja Muhajirina wengine, kisha na baadhi ya Ansar wakambai, isipokuwa Saad ibn Ibada, kwa mujibu wa vitabu vya tarikh, hakumbai Abubakar mpaka akafariki dunia. Na Saad ni miongoni mwa masahaba wakubwa, hakumbai, hakuwahi kumbai Abubakar, hakuwahi. Hivi ndivyo alipopatikana khalifa wa kwanza katika tukio la Sakifa. Hii ndio aina ya mwanzo ambayo ilitumika kupatikana kiongozi wa mwanzo wa Islam baada ya Mtume kwa njia ya Sakifa. Amir al-Mu'minin anaendelea kusema, faraaitu anna sabra ala hata ahja, nikaona kwamba subira katika jambo hili ni bora zaidi, nisubiri, nisichukue upanga, ni lazima nisubiri ili Uislamu wa salama, niwe na subira. Walakin subira aina gani alikuwa nayo Amir al-Mu'minin? Anasema fasabartu wa fi aini kaza, yani nimesubiri mimi hali ya kuwa katika macho yangu kama vile kuna tonge la mchanga limeingia, yani siwezi kuona vizuri, matatizo. Fasabartu wa fi aini kaza wa fi halqi shaja, yani na katika koo langu kama vile kuna mwiba umenisakama. Tunajua kwamba mtu anaposamwa na mwiba, kila samaki mwiba ukimganda, kwamba hata maji kuyanywa ni matatizo. Amiri Mu'minin anasema nimesubiri nikiwa katika hali hii, si kama nimesubiri nipo nyumbani na kula rasi, yani na furaha, hapana. Wa fi halqi shaja. Kwa nini anasema hivyo? Ara turathi nahba, yani naona vitu, yani turathi, milki yangu, urithi wangu hivi hivi, nahba, unachukuliwa kama vile watu wanavyochukua ghanaim, mali za vitani. Fadaki imechukuliwa, ukhalifa nimenyang'anywa, khumsi imeondolewa. Khumsi miongoni mwa mambo ambayo aliyafanya khalifa wangu, jambo la kwanza ni kuondoa khumsi. Khumsi ambayo ilikuwa ikitolewa ni fungu ambalo Mwenyezi Mungu amelifaradhisha katika Qur'an. Khums ilizuiwa kutolewa, kupewa Ahlul Bait, kwamba ni mali hasa ambayo ilifungwa inapewa Mtume na Ahlul Bait. Kama tunavyojua kwamba Ahlul Bait hawachukui sadaka wala zaka, Mwenyezi Mungu akawaandalia sehemu nyingine ambayo ni khums.
Ikazuiwa, na mpaka leo hii khumsi inafanya kazi katika madhhab ya Ahlul Bait, wafuasi wa Ahlul Bait, yani Mashia ndio wanatoa khumsi, lakini madhehebu mengine yote hawatoi khumsi, jambo ambalo lipo katika Quran na lipo katika fiqh. Faraitu anna sabra ala hata ahja fasabattu wa fil aini kadha wa fil halqi shaja ara turathi nahba hata madha al-awwal lisabilihi, mpaka khalifa mwanzo akakamata njia yake, yani akiiaga dunia akafariki. Faadla biha ila fulanin ba'da. Amir al-Mu'minin anasema alipofariki, jambo la kushangaza, akaupeleka huu khalifa kwa mtu mwingine, akampa ukhalifa huu Umar ibn al-Khattab. Akatoa, kisha anatolea mfano, anasoma bait shattan ma yawmi ala kuriha wa yawmu hayyana akhi Jabir, anasema kuna tofauti kubwa baina ya siku za khalifa wa kwanza na khalifa wa pili, tofauti kubwa. Kisha anashangaa Amirul Mu'minin, faya ajaban, ajabu iliyoje kwa khalifa wa mwanzo, yani Abubakar. Yani sawa, yeye tayari amekuwa khalifa, lakini jambo la kushangaza kwamba bainama huwa yastaqiluha fi hayatihi, wakati wa uhai wake Abubakar alikuwa akiomba auzuliwe. Katika hotuba yake ya mwanzo anasema kwamba mmenipa uongozi aliyekuwa mimi si bora wenu, kwa hiyo mkiniona mimi naenda sawa nifuateni, lakini mkiona ninaenda upande nipeni nguvu niongozeni. Na katika hotuba nyingine anasema aqiluni falastu khairun minkum, niondoeni katika uongozi, mimi si bora wenu. Ukirudi katika vitabu vya tarehe kama Tarikh al-Khulafa au kitabu kinaitwa Al-Imamu wa Siyasa, anazungumzia Ibn Kutaiba, kadhalika Sawaikul Muhrika cha Ibn al-Hajar al-Asqalani anazungumzia hutuba hii ya Abubakar, anasema kwamba niondoeni katika uongozi, mimi si bora wenu, mpeni mtu mwingine. Fadhalika Amirul Mu'minin yastaghrib, anashangaa, anasema faya ajaban, ajabu iliyoje, baina huwa yastaqiluha fi hayatihi, wakati yeye katika uhai wake anaomba auzuliwe, idha aqadaha al-akhar ba'da wafati, lakini la ajabu kwamba baada ya kufa kwake huu utawala kampa mtu mwingine, kamwainisha mtu mwingine awe khalifa. Nguvu hii ya kumtawalisha mtu kaitoa wapi? Kwa nini asiwaachie watu wengine wachague kama alivyochaguliwa yeye? Yaani huku kumpa utawala mtu mwingine katumia dalili gani? Quran, Sunna au dalili gani iliyomfanya ampe uongozi Omar? Taban hili tutaliangalia katika sehemu ya pili ambayo tutazungumzia jinsi gani alichaguliwa Omar. Inshallah tutasimama katika nukta hii na tutaendelea katika kipande cha pili inshallah katika darasa nyingine. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe wenye kuyasikiliza maneno ya haki na kuwafuata na kuyasikiliza, kuyatambua maneno ya batili na kuyaacha.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa